Fikiria, ikiwa utafanya makosa, basi wewe na familia yako yote mutaadhibiwa kutokana na makosa hayo. Katika historia ya Korea kuna magereza ambayo wafungwa waliofanya makosa na familia zao walifungwa kwa pamoja.
Miaka ya 1950, baada ya vita kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini kuisha rasmi mwaka 1953, Kim Il Sung alikuwa kiongozi wa Korea Kaskazini. Kama ilivyokuwa kawaida, sera za kikomunisti ziliendelea chini ya utawala wake.
Sasa tunafahamu serikali za kikomunisti hazipendi wala hazikubali kashfa. Ili kudhibiti vitisho hivyo vya kashfa, Kim Il Sung alijenga magereza kwa siri nchini Korea Kaskazini kwa lengo la kuwafunga waliosambaza na kueneza kashfa dhidi ya serikali yake. Mwanzoni magereza hayo ya siri yalitengenezwa kwa lengo la kuwakamata maadui wa kisiasa wa Kim, waandishi wa habari walioandika kinyume na matakwa yake na hata wanaharakati waliopinga utawala wa Kim Il Sung.
Sasa mambo yalibadilika baada ya sheria iliyopitishwa chini ya utawala wa Rais Kim Il Sung. Sheria hiyo iliweka wazi kwamba ikiwa mtu yeyote atapatikana na makosa, yeye pamoja na familia yake wataadhibiwa. Sheria hiyo waliita guilty by association.
Sasa watu waliothubutu kuikashifu serikali ya Kim Il Sung walipelekwa katika magereza hayo na familia zao pia ziliwafuata huko huko ndani ya magereza hayo ya siri. Magereza yaligeuka kuwa vijiji na wengine kuzaana mumo humo ndani ya magereza hayo ya siri. Wengi waliamini Kim Il Sung aliiweka sheria hiyo ili kutia hofu ya kuikashifu serikali yake au hata kuiwazia vibaya serikali hiyo.
Ndani ya magereza hayo kazi ilikuwa ngumu, chakula kilikuwa adimu, na inasemekana walioingia na kufungwa humo hawakuwahi kuona dunia nje ya gereza hiyo. Waliishi na kuzikwa ndani ya magereza hayo, ilikuwa chini ya utawala wa Kim Il Sung.
Cha kustaajabisha, hadi leo serikali ya Korea Kaskazini inakanusha madai hayo ya kuwepo kwa magereza ya aina hiyo nchini humo.
Lakini picha za satelaiti zinapeana hadithi tofauti na kauli ya serikali.
Picha hizo ni mojawapo ya uthibitisho kwamba magereza ya aina hiyo yapo nchini Korea Kaskazini, na wengine wanaamini kwamba magereza hayo bado yapo nchini Korea Kaskazini chini ya utawala wa rais wa sasa Kim Jong Un, ambaye ni mtoto wa mwanzilishi wa magereza hayo ya siri Bwana Kim Il Sung.
Kwa maoni yako binafsi, unafikiri magereza haya bado yapo nchini Korea Kaskazini? Hebu tujue maoni yako kwenye comment section hapa chini. Kumbuka unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, andika tu Brain System.